Mechi ilichezwa
Septemba 30, siku kubwa, siku ya kukumbukwa.
namna hiyo, walicheza Yanga na El Merrikh kuangalia matukio
Tanzania iko tayari, Afrika iko tayari.
namna hiyo, bila kupoteza muda, moja kwa moja twende kwenye tukio la kwanza.
Anajaribu kuingia waziri kazi maalum Maxi Mpia Nzengeli, anaicha Mudathir Yahya. Oh, nafasi nyingine anapoteza Yanga hapa.
Yanga wanawapelekea moto El Merrikh, twende kwenye tukio la pili.
Wanapoteza Mudathir Yahya, Zanzibar Greatest, anokea Jezi Moloko, Jezi Moloko.
Wasinge mkaba angefunga, twende kwenye tukio la tatu.
Max Nzengeli anapiga chini, jaribu kuweka
Hili sio goli, twende kwenye tukio la nne.
Stephane Aziz Ki, Stefana anagonga Besela Fanalek.
Kudadadeki imekula mtambao wa panya, hii inaitwa mpelekee moto.
Stephane Aziz Akadesh kaambiwa huu ni mguu wangu wa kupandia kitandani kusapoti huu ambao una nguvu zaidi,
Yanga iko moto, twende kwenye tukio la tano.
Pasi ni Stefana, cheza goalkeeper Mohamed Mustafa.
Yanga wanashambulia kama nyuki, twende kwenye tukio la sita.
Weka cross kumtafuta Mzize. Clement Mzize.
Dakika ya 66 anafunga goli
Wanaoteseka ni Al Merrikh ya Sudan.
namna hiyo.
Anatetema kama swebo wake Mayele.
Hii imeenda Clement Mzize
Anaipeleka Yanga hapa na shaka tu makundi.
namna hiyo.
Ni Mzize katika kidei. Fungu imetoka kwa Mzize na anatetema.
Baraka Mpenja, subiri kidogo tuone maudambwi udambwi ya Joyce Lomalisa Mutambala
Zama control nzuri kabisa, mpira umeganda kama sumaku mguuni. Huyo ndo waziri wa maji Joyce Lomalisa na gawa raha, wananchi wanafurahi.
namna hiyo. Twende kwenye tukio la saba.
Pacome Zouzoua bado nao, Pacome Zouzoua, Pacome anaifuta goalkeeper Mahmoud Mustafa.
Aliwachambua kama karanga.
akaachia fataki kali.
Twende kwenye tukio la nane
Skudu kama anaingia ndani, Skudu anao tena, anawekea sasa Maxi Mpia Nzengeli, Skudu Makuduela anao Skudu, mwamuzi anasema weka hapo goal kick.
namna hiyo. Dakika 90 zimekwisha, mbona El Merrikh wanalia sana?
Wamefungwa tena bwana.